Niambie the idea kuweza kutengeneza storyboard ya hii video mpaka mkaenda kushuti, tupitishe kidogo hapo.
Okay, haikuwa, unajua ile haikuwa rasmi sana. Nilienda Nairobi, nilikuwa na kazi na huduma, nikafikia kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Manolo. Akanielezea kuhusiana na director wake anaitwa Ian. Kwa hiyo alivyonielezea nikamwambia naweza kumpa wimbo mmoja. Sasa wakati wimbo ambao nilikuwa nao kwenye simu yangu ulikuwa ni Amefanya Mungu. Kwa hiyo ikabidi nimtumie wimbo huo Amefanya Mungu. Akasikiliza. Akasema wimbo uko fresh, tukashoot. So kwa sababu pia nilikuwa mimi niko na muda mchache pale. Ikabidi tuingie location kama kesho yake.
Okay. Kwa hiyo siku hiyo discuss, kesho yake mkaingia location.
Jana, yani kama tulidiscuss jana alafu leo tuingie location. Asubuhi. Kwa hiyo tukaingia location tukashoot hiyo siku nzima. Tukamaliza. Tulienda sehemu moja huko panaitwa Naivasha. Tukaenda kushoot huko.
Kwa hiyo ni siku moja tu ambayo mmetumia kushoot video nzima.
Siku moja. Kwa sababu na mimi pia nilikuwa naondoka. Kwa hiyo ikabidi tumalize na basi tukashoot, tukaona angalia mazingira, tumeenda shoot, mazingira yanafaa, mazingira yanafaa, idea hii inafaa, basi tukamaliza.
Kwa hiyo mlianza kuchora storyboard mkiwa location na siku moja kabla hamjaenda kushoot.
Tulidiscuss kwanza, tulidiscuss, hatukuenda tu, tulidiscuss kama tuende sehemu fulani tukashoot. Yes, kwa hiyo tulivyo discuss tukaenda tukashoot.